Naomba niongee kidogo kuhusu TARURA. Wenzangu wameongea sana, lakini naomba hili lizingatiwe kidogo. Sina hakika, narudia tena, sina hakika kama kuna takwimu sahihi za ugawaji wa fedha kulingana na idadi, kulingana na urefu au idadi ya kilomita. Nimekuwa nikiona kuna shida kubwa kidogo. Kuna shida kubwa kidogo TARURA. Tumeongeza ceiling, tumeongeza bajeti mwaka jana, lakini fedha zinazokuja ceiling ni ile ile. Sasa ile tunayoongeza huwa inapelekwa wapi? Eti sijui wabunge wenzangu, nilikuwa namuuliza mbunge mwenzangu hapa, hivi wewe zile fedha tulizoongeza mwaka jana kwenye bajeti umeziona? Nimeendelea kupewa ceiling ya muda mrefu ile ile wakati tumeongeza fedha. Sasa sijui nini kinaendelea. Naomba sasa, hebu basi ifanyike tafiti sasa, ifahamike wazi kwamba jimbo fulani au wilaya fulani urefu wake wa kilomita ni kadhaa, na wapewe fedha kulingana na urefu kulingana na kilomita zilizopo. Unaweza ukashangaa Kiteto au Chemba ina kilomita ndefu, lakini mtu ambaye ana wilaya zenye barabara za kilomita kidogo anapewa fedha kubwa kuliko yule ambaye ana kilomita nyingi. Sasa hii hapa naiomba ifanyiwe kazi. Mheshimiwa Waziri, hili jambo niliwahi kusema huko nyuma, niliwahi kusema kwenye RCC, lakini pia naomba sasa we mwenyewe ulichukue. Ni lazima hizi rasilimali, hizi fedha zinazotolewa zigawiwe kwa uwiano sahihi ili zikatibu changamoto zilizopo. Barabara za Chemba zimekatika. Naomba nikwambie, kwa Mtoro kwenda Swagaswaga tuliomba fedha za dharura kwa sababu mvua ilionyesha imekata hii barabara. Tukaomba Ilase Hande milioni 94.8. Tukaomba kwa Mtoro Sanzawa milioni 263. Barabara hizo zimekatika, na huko ndiko mashamba yalipo, na huko ndiko alizeti inayolimwa, huko ndo mazao yote yanayolimwa. Sasa sijui nini kinaendelea. Lakini pia tukaomba fedha Kidoka Pangalua milioni 146. Tukaomba fedha za soya Majengo milioni 101. Mheshimiwa Waziri, tunavyoongea hivi saa nyingine wewe mwenyewe unaogopa kupokea simu za watu wanaopita huko, kwa sababu magari ya minadani yanakwama, magari yanayochukua mazao yamesimama, na fedha zote tumeomba milioni 600 kwa ajili ya dharura, lakini mpaka leo tumepewa milioni 62.2 ambayo inatosha kutengeneza daraja moja tu. Kwa hiyo njia zingine tano hazipitiki. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nafahamu kwamba inawezekana hamuelewi ukubwa wa hili jambo. Hali siyo nzuri, hali siyo salama, mazingira ni magumu sana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tumeomba fedha za dharura, naomba fedha hizo ziweze kutolewa walau kunusuru hali iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niongee kuhusu watumishi wa afya. Chemba kuna changamoto, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumejenga vituo vya afya vya kutosha, tumejenga zahanati za kutosha, lakini pia mwezi wa 5 tunategemea kufungua zahanati 4 mpya. Watumishi wanaohitajika ni 854, waliopo ni 200 na zaidi, ni asilimia 30 tu ya watumishi wanaohitajika ndio waliopo. Na sasa tunaenda kufungua kituo cha afya kipya, tunaenda kufungua zahanati 4 mpya. Sasa ni namna gani tunafanya ili kuhakikisha walau tunapunguza kwa asilimia kadhaa? Hali ni nzuri kwenye miundombinu ya ujenzi, lakini changamoto kubwa ni watumishi. Nikuombe sana sana Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana sana kabisa. Naomba wakati mnapanga watumishi usikie sauti yangu kwamba Chemba kuna changamoto kubwa sana ya watumishi wa kada ya afya, ni asilimia 30 tu kati ya wale.